Stop spending your days recovering from conversations left you feeling.
Safari tuliyo nayo na vikwazo vingi, tuna kiongozi wa Furahi niendapo pote napo hapa ni mwisho wa yote. Extension star. Mwanga wangu wa njia na nyota.
Kuna mtu juzi alisema ndo akasema umeionea losheni ya Coco Radiant, tufanyie na losheni ya pinki. Haya, twende kazi wewe. Losheni njoo, njoo. Losheni njoo. Lakini nitaka haibonyeza sio, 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 sio. Losheni njoo. Haitaki eh. Losheni ah.
Ofisi zao mbona hawasemagi ziko wapi?
Hizi losheni za Vaseline ziko losheni mbili tofauti kama ambavyo mnaziona. Kuna mtu
Jamani, habari zenu?
Jina lako ndilo najibu tena, sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote vinakataa. Sauti yako ikaniita, vya ulimwengu nakataa. Sauti yako ikaniita, yote vya dunia inaacha, nifiche ndani ya mabawa yako, ifike mwisho wa safari. Ikiwa bado napumua, jina lako ni najibu tena, sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote vinakataa. Sauti yako ikaniita, vya ulimwengu.
Vijana wangu wameniandalia event kwa shule, namshukuru sana na kupongeza na
Kama wewe.
Dewji. Funzo moja la muhimu sana kwa
Kuna sehemu tano ambazo pesa.
Ya bana, TikTok unakuja kugundua kuna watu wana maisha magumu sana. Watu wana maisha magumu sana.
Kwa nini anaonyesha umeona wapi?
Yaani mtu akiwa amefanikiwa kidogo, akiitangaza biashara wanaanza kumchamba.
Mm.
Bila yani mimi kila kitu kitaka kitu ni mume wangu, sijui mume, yani ni mume wangu tu. Nilivyomzoea mume wangu, yani hamwezi kuniambia kitu. Wale wanaosema oh, usimweke mwanamume mbele, usimwonyeshe mume unampenda sana. Sasa nimwonyeshe nani jamani? Nimwonyeshe nani? Nimwonyeshe nani eh? Ndo furaha yangu, huyu ndo usingizi wangu, huyu ndiye pepo yangu. Lakini nimwonyeshe kwamba nampenda? Hapana, haiwezekani. Wale wao wanaume watakufa.
Dunia inajua, Afrika inajua, Tanzania inajua.
You get lonely. You can do whatever you wanna dream of, what you told me.
Kwa hiyo wewe una ngozi ya mafuta halafu bado unapaka vipodozi vya vitamini C usoni ukitegemea chunusi zako zitapona, si ndio? Ukitaka ukitaka. Uso wako ni wa mafuta mengi, bado unapaka malosheni usoni kwako, unategemea kwamba hiyo hali yako itakaa sawa, si ndio?
Yaani wewe nitakiwa uende dukani hapa. Sema wewe uso wako sio mafuta mengi.
Hmm?
Uso wako sio mafuta mengi.
Mm.
Yaani nikishakwambiaga habari ya mafuta
Nachangamka.
unashangaa. Sasa nyumbani kwa unapakaga mafuta gani?
Fanya hivyo. Ili.
Sasa mbona siku hizi hata kuyaona hutaki? Au ni kwa sababu ulikuwa una sasanta?
Mm.
Hmm.
Mm. Wewe, hata huo mbona ni brand kubwa? Unadhani 15,000 ndogo? Eh?
Mm.
Unadhani 15,000 ndogo?
Sio ndogo.
Sasa hey, muda huo wananichanganya na mafuta 15,000.
Nimeanzaga kuyapaka muda kweli. Niangalie kama bado yapo.
Uangalie nini?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is busy. Please try again later.
Bonyeza nyota.
Habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Anzia.
Tafadhali Esau, please naomba umute mic yako na mwingine yoyote ambaye bado haja mute mic yake tafadhali mute mic yako. Matias pia tunaomba umute mic yako. Okay, habarini za asubuhi na karibuni sana kwenye Teams meeting yetu. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida, tunakuwa na hivi vikao kila Jumamosi ili tukiweza kuwawezesha wasikilizaji wetu kuweza kupata update tofauti tofauti kuhusiana na soko. Na siku hii ya leo topic yetu au mada yetu ambayo tutakuwa nayo ni Capital Markets Performance Review. Kwa hiyo kama tunavyojua kwamba mwaka unakuwa una kota nne, kota ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tisa hizo zina accumulate to three quarters of the year. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuwapa wawekezaji au wasikilizaji wetu just an overview of what is actually happening in the market and je, tuko wapi kwenye upande wa general economic outlook, lakini pia tuko wapi kwenye upande wa soko letu la hati fungani au the fixed income market, lakini pia kuweza kupata an overview of where we are in the equities market. Kwa hiyo essentially wasilisho letu hili la leo ni kuweza kuwapa wasikilizaji wetu just an overview of mahali ambapo tupo kwenye hii miezi 9 ambayo ni kota tatu za mwaka 2025, elfu mbili na 25, lakini pia kuweza kuona a bit of what happened, a bit of reference kwenye the last quarters kwa mwaka 2024, lakini pia kuweza kupata an outlook of what this looks like au what we should be expecting kwa the last quarter ya 2025 ambayo ni kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo presentation yetu, kama nilivyosema, itacover microeconomic review, tutacover pia the outlook of that. Tutaona pia fixed income instruments ambazo hizi ni hati fungani, lakini pia tutaona, sorry, an outlook of that, and then tutaona the equities market na pia tutapata an outlook ya equities market. Kwa siku hii ya leo presentation yetu itakuwa, mtakuwa na mimi Anastasia Dafi, afisa ushauri kutoka ZAN Securities, na mwenzangu Paul Ngwilimi, research officer kutoka ZAN Securities. Kwa hiyo kabla hatujaanza kudive in the fixed income market au the equities market, ni vizuri pia kuweza kupata perspective of how our economy looks like. Kwa hiyo tutaangalia vitu kadhaa kama vile, tutatumia vitu kadhaa kama vile tutaangalia economic growth ambayo hapa tuta base kuangalia the GDP of the country, lakini pia tutaangalia inflation na tutaangalia foreign exchange reserve. Kwa hiyo kwenye upande wa economic review ambapo tunaenda kuangalia the GDP. Kwanza tunapokuwa tunaongelea GDP, this is the gross domestic product ambayo kwa Kiswahili hii inajulikana kama pato la taifa. Kwa hiyo basically what this means, this is the value of goods and services ambayo a country inakuwa ina produce, au ni thamani ya bidhaa na huduma, yani ni thamani ya goods and services ambazo ziko kwenye uchumi husika. Kwa hiyo the more GDP au the more pato la taifa linakuwa linakuwa, hiyo inaonyesha kwamba pia kunakuwa kuna ukuaji kwenye uchumi wa hiyo nchi husika. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa the first quarter ya mwaka 2025 na 26 kumekuwa kuna ongezeko la pato la taifa ambapo imeweza kuongezeka mpaka kufikia 5.4% au asilimia 5.4, ambayo hii ni ongezeko kutoka kwenye respective quarter one kwa mwaka wa fedha uliopita ambao ni 2024 2025, ambayo the gross GDP ilikuwa at 5.2%. Kwa hiyo hii inaendelea kutupa an outlook kwamba uchumi wetu unazidi kukua na pato la taifa linazidi kuongezeka, na according to the projections ambazo zipo ni kwamba pato la taifa linategemewa kufika asilimia 6 pale itakapofika the last quarter ya mwaka 2025 26. Kwa hiyo this is a positive outlook to our economy kwa sababu tunaona kwamba kuna ukuaji wa hilo pato, ambapo tukiendelea tutaona kila sekta, baadhi ya sekta na mchango wake kwenye hili pato la pato la taifa. Lakini kitu kingine ambacho pia ni very essential ni inflation, ambayo inflation kwa Kiswahili hii ni mfumuko wa bei. Kwa hiyo hii inaelezea ni basically ni thamani ya hela, kwamba kiasi ambacho unacho leo, je, kinaweza kununua what amount of goods and services in reference to labda mwezi uliopita au mwaka uliopita. Kwa hiyo pale ambapo mfumuko wa bei unakuwa unaongezeka au kunakuwa kuna a high inflation in a country, inamaanisha pia hata gharama ya maisha inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo kuna different factors ambazo Benki Kuu anaweza akafanya ili kuhakikisha anaweza kucurb au kuhakikisha kwamba inflation inakuwa in the right space ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mfumuko wa bei, kwamba thamani ya hela inashuka sana, kwamba hata ukiwa na kiasi kikubwa cha hela kinashindwa kufanya, yani kinashindwa ku provide you with enough goods and services at that particular time, kwa sababu thamani ya hela hiyo inakuwa imeshuka. Kwa hiyo tunaona kama inflation ikiwa kubwa inamaanisha hata nguvu ya fedha yako kuweza kununua goods and services inakuwa inapungua and vice versa is true. Kwa hiyo Tumeona for the longest time kwamba our inflation has also been in the ranges ambayo the stable range ambayo inatugovern East African countries, which also includes Tanzania, ni kwamba our inflation inatakiwa iwe among the ranges ya 3% mpaka 5%. Kwa hiyo tunaona throughout the year tumeweza kuwa tuna maintain hiyo threshold. Kwa hiyo inflation yetu imekuwa ikirange around 3.1%, 3.0% mpaka 3.3%. Lakini kwa mwezi August mpaka kuishia August 2025 inflation imeweza kupanda kidogo mpaka 3.4% ukicompare na to 3.1% beginning of the year. Lakini hata kwa kuongezeka huku kidogo kwa this inflation bado ipo within the targets ya 3% mpaka 5%. Kwa hiyo that also initiates au shows also a good position in the economy. Lakini kitu kingine ambacho pia ni cha msingi cha kukiangalia ni foreign exchange reserves. Kwa hiyo hiki ni kile kiasi cha foreign currency ambacho the government anakuwa anakihold ili kuweza this is for different reason. Kwa hiyo this is basically kama vile a financial backup. Kwa hiyo the country, the more inakuwa ina foreign reserves za kutosha, it means anaweza kusustain different either economic au global au social shocks. Kwa hiyo hii inaweza kusaidia uchumi kuwa katika the right pace, kwamba hata kukiwa kuna other economic uncertainties, kama kuna foreign reserves ambazo ziko za kutosha, it means the economic inakuwa iko stable. Kwa hiyo this mainly hizi foreign exchange reserves zinakuwa zinakuwepo ili kuweza kusaidia nchi ya uchumi husika kuweza kustabilize their currency, kwa sababu currencies zinakuwa referred to with USD. Kwa hiyo foreign reserves zikiwa za kutosha inasaidia pia kuweza kustabilize the currency of our country, lakini pia inasaidia ku pay for imports and different debts ambazo zinakuwepo zipo within the economy. Lakini pia foreign exchange reserves zikiwa satisfactory inaashiria financial stability kwamba there's financial stability in the economy, na hii pia inaweza ika boost investors confidence kwenye kuchagua the type of market that they want to invest in. Kwa hiyo tunaona the foreign exchange reserves zimeweza kugrow kwa asilimia 17 from reserves ambazo zilikuwa USD 5.4 billion at the beginning of the year, ambapo sasa hivi the reserves which zipo it's over 6.1 US billion USD mpaka kufikia August 2025. Kwa hiyo with these reserves, hizi reserves zinaweza zika withstand au zinaweza zika cover 5 months of import. Kwa hiyo that is also a positive outlook. Lakini pia tunaona exports of goods and services imeweza kuongezeka by 14% to over 16.7 billion, ambapo kumekuwa kuna hii imechangiwa zaidi na exports in travel, exports in gold and crops kama vile cashew nuts, coffee na cereals. Kwa hiyo obviously for an economy to be strong it needs to be exporting more than it is importing. Kwa hiyo tunaona pia of course bado our economy ina import pia zaidi, lakini tunaona there's a positive outlook kwamba the exports pia of goods and services zinaongezeka kuonyesha the resilience of our economy. Kwa hiyo this is also another positive outlook kwenye upande wa uchumi wetu. Kwa hiyo this is just what we were explaining. This is just a graphical au a visual representation of that. Tukiangalia upande wetu wa kushoto, hiyo ni amount of exports au income ambazo zimekuwa generated from the exports ambazo these are denominated in millions of USD. Kwa hiyo tunaona reference between 2025 and 2024 kumekuwa kuna ongezeko la exports kwenye all these goods ambazo zimekuwa outlined hapo. Kwa hiyo kwenye travel, gold, transportation, manufacturing goods, cash crops kama vile hizo cashew nuts, tobacco and cereal, Tunaona zote hizo kumekuwa kuna ongezeko la exports, which is also good kwa sababu if you're trying to grow your economy, you are trying to export more than kuimport. Lakini also the pie chart ambayo imekuwa elaborated hapo, hii ni kuonyesha mchango wa different sectors kwenye pato la taifa. Kwa hiyo tunaona some of the sectors ndio tumeweza kuzi outline hapa kama vile agriculture, mining, manufacturing, umeme, maji, construction, accommodation na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo this is just a visual representation kuweza kuback up kitu ambacho nilikuwa na explain just in the previous slide. Kwa hiyo hiyo ndo kwenye upande wa economic outlook. Kwa hiyo moving forward tutaendelea kuangalia vitu vingine kama monetary policy.
Monetary policy.
Okay, tuendelea. Kwa majina naitwa Paul Ngwilimi, Research Officer ZAN Securities. Na kitu kingine ambacho ni muhimu sana kufahamu katika uchumi kiujumla, macroeconomic review, ni kujua expenditure ya serikali in terms of budget, lakini pia kujua monetary policy ya Benki Kuu imewezaje kuchangia katika kuendelea kwa masoko yetu ya mitaji katika hiki kipindi cha miezi 9 kuanzia kota ya kwanza mpaka mwisho wa kota ya tatu. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali walikuwa wameweka an expenditure or an estimated expenditure ya bajeti ya zaidi ya trilioni 56.49. Na tukiangalia kwa the expenditure execution rate ya mwaka jana, nikisema expenditure execution rate namaanisha kwamba uwezo wa kuweza kufikia expenditure ambao walijiwekea katika bajeti ya mwaka jana ilikuwa zaidi ya asilimia 98. And this shows kwamba na iliweza kuwapa a positive outlook kwa ku allocate more funds into more aggressive spending towards nini, large scale infrastructure projects, lakini pia katika human capital investment kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2025 2026. Kwa hiyo tunaona kwamba this drastic and aggressive development fiscal stance ina depend katika factor mbalimbali. Cha kwanza kabisa ita depend katika whether wanaweza kufikia the domestic financing targets, yani kuweza kufikia target ya kupata mikopo ya ndani kiurahisi, lakini pia the rate ambayo wanaweza wakasecure concessional loans na non-concessional loans kutokea mikopo ya nje ya nchi. Hiyo ni kwa upande wa government spending, lakini tukiangalia kwenye upande wa monetary policy, kwa upande wa monetary policy katika hiki kipindi cha miezi 9 tumeona kwamba kumekuwa kuna several changes ambazo the central bank wamebadilisha. Pale mwanzoni mwa 2025 tuliona kwamba central bank walikuwa wameweka riba ya Benki Kuu walikuwa wame maintain katika asilimia 6 for more than half of the year kuanzia March.
Naomba kwanza hiyo
Samahani, nilikuwa naomba tu mute mic zetu ili tuwe tunaweza kusikilizana vizuri na tupunguze interruptions ili tuweze kusikilizana. Yes. Sasa hii stance ya ku maintain CBR au riba ya Benki Kuu kwa asilimia 6 ilikuwa imewekwa zaidi ili kucurb effects za currency depreciation ambayo tulikuwa tunaona hapo mwanzoni mwa mwaka. Mwanzoni mwa mwaka shilingi ilipoteza nguvu kwa kiasi kikubwa sana compared to the US dollars. Kwa hiyo ili kucurb currency depreciation, lakini pia ili kupunguza the effects ambazo currency depreciation ingeweza kutokeza kwenye fuel inflation. Kwa hiyo kwa sababu obviously mafuta ni one of our biggest imports, na shilingi ikipoteza nguvu compared to the US dollars, inamaanisha kwamba tutakuwa inclined kulipia kiasi kikubwa zaidi katika ku afford imports, tena imports kubwa kama mafuta. Kwa hiyo serikali walikuwa wameiacha.
the CBR rate at the same rate at 6% ili kuongeza cost of borrowing, lakini pia ili kucurb the effects of currency depreciation. Lakini tunaona kuelekea robo ya tatu ya mwaka 2025, lakini robo ya pili ya mwaka wa fedha wa 2025 2026, Monetary Policy Committee ya BOT walibadilisha riba ya benki, the central bank rate, kutoka 6% mpaka 5.75%, na as of this week BOT wametangaza kwamba watai maintain hiyo riba ya 5.75% kuelekea robo ya tatu ya mwaka wa fedha. Na hii hapa ina signal kwamba kwanza serikali wana a more positive outlook on economic growth, wanataka liquidity iongezeke kwa kiasi kikubwa ili pesa iwe in circulation zaidi, ili ku ease financial conditions, watu wapate mikopo kiurahisi, borrowing costs za mabenki zipungue and all of that jazz ambayo inaweza ka affect. Kwa hiyo this is all about the monetary policy of the past na government expenditure, government spending in the past 9 months. Na tukiendelea, tunaona ni vizuri kuangalia the global context, kuangalia namna ambavyo mabadiliko mbalimbali katika uchumi wa dunia or outside the country, namna ambavyo inavyo affect uchumi wa Tanzania, kama ambavyo msemo wa wachumi wengi duniani wanasema "When the Fed sneezes, the world catches a cold", kwamba kukiwa kuna issue katika uchumi wa Marekani au kukiwa kuna issue katika benki kuu ya Marekani, the Fed, ina a trickle down effect katika chumi zote za nchi za dunia. So cha kwanza kabisa tutaenda kuangalia the Fed rates ambayo ni riba ya serikali ambayo inatolewa na the Fed, benki kuu ya Marekani. Kumekuwa kuna certain conflicts in terms of samahani nilikuwa
Mkuu, shwari kabisa.
Hello, sorry, nilikuwa naomba to mute mic zetu.
Ndio, ndio.
Esau, can you please mute your mic?
Ah, basi poa, haina shida.
Yes, natumaini wote tunasikilizana from now on, yeah? Okay, nilikuwa nasema kwamba kumekuwa kuna a certain strife kati ya Rais Donald Trump na the chairman wa the Fed na the Fed Reserve ya Marekani, ambapo Donald Trump amekuwa akimpressurize Powell, chairman wa the Fed, kupunguza hizo rates, lakini Powell amekuwa akitaka kuzi maintain hizo rates kwa rate ambayo ilikuwepo as of last quarter ambayo ilikuwa somewhere around 4.75%, lakini mpaka mwanzoni mwa Septemba 2025 tumeona Fed rates zimepunguzwa, na hii policy easing ilitokana na concerns mbalimbali kuhusu the labor market na kukua kwa core inflation. Kwa hiyo namna ambavyo hii hapa inavyoenda kutu affect sisi, tunaona kwamba the eased financial conditions katika the international capital markets inaweza ika contribute katika foreign exchange liquidity domestically, kwamba sasa hivi yields za Marekani in terms of their treasury securities zitapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna a more positive outlook for large investors kutafuta high yields elsewhere in other places, especially in emerging markets kama Tanzania. Lakini tukiangalia in terms of oil prices, oil prices katika hiki kipindi cha miezi 9 zimekuwa more stable, lakini also on the decline. Kwa hiyo ukiangalia oil being one of our major imports Tanzania, oil prices kuwa stable au kuwa on the decline imeweza kutusaidia sana ku control non-core inflation. Hapa nikiongelea non-core inflation naongelea mfumuko wa bei kwenye upande wa energy components na fuel components kama mafuta, petrol, diesel, kerosene na vitu kama hivyo. Lakini pia imeweza pia ku Ku reduce pressure on the demand of foreign exchange hapa nchini kwa sababu oil prices are much cheaper than they were before hapo kabla kipindi cha mwaka jana. Tunaona kwamba year on year kuna a projected annual average ya bei ya mafuta kupungua by at least 19.2%. Kwa hiyo this is a good outlook in terms of oil prices. Lakini pia tukiangalia gold, gold mara nyingi wawekezaji wanaichukulia kama a safe haven asset, kwamba kukiwa kuna shida katika uchumi watu wananunua gold kwa sababu gold ni mojawapo ya asset ambazo haziwezi zikakosa demand. Lakini in terms of pure pure crisis kabisa, serikali waga wana parachute ya ku convert their currencies into gold. Kwa hiyo gold mara nyingi mwelekeo wa gold in terms of prices kupanda au kushuka mara nyingi inatupa picha ya namna ambavyo uchumi wa dunia unavyoenda. Tukiangalia gold as a safe haven asset imekuwa ikiongezeka prices kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tukiangalia Tanzania tukiwa one of the major gold producers na gold exporters, na kama ulivyoona katika chart iliyopita hapa kwamba gold ni our second most exported good. Kwa hiyo as a gold exporter hii inatusaidia in one way or another kwa sababu we are generating much more income in terms of exportation of gold, lakini pia inatuongezea foreign exchange reserves tunapouza hizi gold.
Marhaba, kwema? Ndiyo.
Yes. Yes, tafadhali nilikuwa naomba tu tuna mute mic zetu yani ili tupunguze distractions kama hizi. Yes, moving forward. Sasa hapa tunaona hizi charts za namna ambavyo gold prices zimekuwa zikipanda kuanzia tarehe 2 January mpaka siku ya mwisho ya mwezi wa tisa.
Nakupata.
Tunaona kwamba gold prices zimekuwa more of an upward trend, lakini pia tukiangalia the strength of the shilling compared to the USD.
I think you are muted.
Yes, nasikika sasa hivi ya? Okay,
Yes, sir.
Okay, thank you. Nilikuwa naomba tu mute mic zetu because obviously uki unmute unaweza uka cause ku mute other people here. So ukiingia kwenye meeting or whatever happens, just please make your mic muted. So nilikuwa naongelea kuhusu the projected GDP growth iko around 6% in the later quarters za mwaka wa fedha 2023 2026, which is a strong performance, na hii performance inakuwa led zaidi na the finance and insurance sector, lakini pia construction na the IT sector. Lakini pia the key enablers za uchumi kukua itakuwa zaidi kukua kwa private sector credit, mikopo ambayo inaenda kwa private sector, lakini pia kwa small and medium enterprises, lakini pia investment in digital infrastructure, lakini pia infrastructure projects ambazo zinaendelea. Lakini in terms of inflation bado the outlook is very much stable kwa sababu tumeweza kumaintain headline inflation kuwa within the target ambayo ni 3% to 5%, lakini pia in terms of comparison kwa 2024 tunaona kumekuwa kuna a rise in food inflation. Kwa hiyo Ndio maana tunaona kwamba headline inflation is much stable, lakini in terms of quarter to quarter tunaona kwamba kunakuwa kuna a certain rise. So global headwinds kama trade dispute, lakini pia kama tulivyoona wiki hii the US government ime shut down, there will be several implications ambazo vitu kama hivi vinaweza vika spill over to the growth of our economy. Sasa moving forward tutaenda kuangalia sasa fixed income instruments au market ya hati fungani, bonds.
Okay, so of course kwenye kuangalia the outlook of the market it is also very essential kuweza kuwapitisha kwenye fixed income instruments, na tunaposema fixed income instruments mainly tuna focus kwenye soko la hati fungani au soko la bonds. Kwa hiyo tukianza na government fixed income instruments, nadhani tumekuwa na topic tofauti tofauti zikielezea kuhusiana na soko letu la fixed income. Tumeona mabadiliko mbalimbali ambayo yameweza kutokea kwenye soko letu la hati fungani kama vile kushift kwenye market determined coupons na updates zingine tofauti tofauti kama vile kushuka pia kwa coupons. Kwa hiyo soko letu linaendelea kukua, lakini ni vizuri pia kuweza kuona how the performance was. Kwa hiyo during the last three quarters 2025 kuanzia January mpaka September tumeona kumekuwa kuna significant activities kwenye soko hili la hati fungani. Kwa hiyo kwa hii miezi 9 BOT au the government kwa kupitia BOT ameweza kuraise 3.14 trillion kupitia hii minada ya treasury bonds na Tanzanian shillings 1.55 trillion kupitia minada ya treasury bills. Kwa hiyo kwenye upande wa bond tunaona kwa three quarters serikali imeweza kukusanya kiasi cha trilioni 3.14 na kwenye upande wa treasury bill serikali imeweza kupitia BOT imeweza kukusanya 1.55 trillion. Kwa hiyo tukicompare this I mean the three quarters za 2025 tukicompare na three quarters za 2024, yani hizo 9 months period, tunaona kumekuwa kuna punguzo au kumekuwa kuna a decline ya 1.96% which is a very small decline, lakini pia hii decline imeweza kusababishwa na undersubscription ya some of the instruments, especially the treasury bills. Kwa hiyo hii decline kama nilivyosema imesababishwa zaidi na a decrease kwenye treasury bill activities ambazo tunaona kwamba kumekuwa kuna downward trend ya 18% tukiangalia year on year kwenye hizo treasury bill activities. Lakini on the other hand kwenye upande wa treasury bonds kumekuwa kuna an increased activity ya 9%. Kwa hiyo though kumekuwa kuna a fall kidogo in activities kwenye treasury bills ambazo hizi ni zile short term treasury bonds zile za siku 35, siku 91, siku 182 na siku 364, lakini tumeona inakuwa compensated na a huge increase kwenye treasury bond activities. Lakini this is just to signal kwamba investors wengi wamekuwa more interested kuwekeza kwenye long term instruments kama vile the 25 year bond, the 20 year bond, 15 year bond na hata the medium zile za 5 year, 2 year na 10 year. Kwa hiyo tukiangalia sasa kwenye the fiscal year, kwa hiyo tunaposema the fiscal year tunaangalia the mwaka wa fedha. Kwa hiyo mwaka wa fedha obviously unaanza kutokea Julai mpaka June. Kwa hiyo tukiangalia kwenye hiyo point of view, the government imeweza kuraise 1.416 trillion kwenye treasury bonds na imeweza pia kuraise bilioni 402.9 kwenye upande wa treasury bills since the start of the fiscal year. Kwa hiyo kuanzia Julai mpaka sasa hivi serikali kupitia BOT imeweza kukusanya hiyo 1.416 trillion kwenye upande wa treasury bonds, yani zile hatifungani za muda mrefu, lakini pia imeweza kukusanya bilioni 402.9 kwenye hatifungani za muda mfupi.
Na hii ni sawasawa na kwenye the domestic financing target kwa sababu BOT pia anakuwa na target yake ya domestic financing ambayo kuna kiasi ambacho kinakuwa directed au kwenye budget hichi kinakuwa directed kwamba ni watakuwa wanakopa hichi kiasi kutoka kwenye domestic avenue which inatumia hizi issuances za hizi fixed income instruments kama treasury bills and treasury bonds. Kwa hiyo tukiangalia according to the domestic financing target ambayo walikuwa nayo tayari imeshafikia 24.5% of that. Lakini tukiangalia hata despite the shift towards hizo market determined coupons au kwa sababu tumeona pia kumekuwa kuna a fall in coupon rates. Tunaona tukiangalia kwenye hati fungani ya miaka 25 ambayo mwanzo wa mwaka ilikuwa inatoa 15.75 ikashuka mpaka 15% na sasa hivi tunaona kwenye mnada wa last week imekuwa imefikia 13.75%. Kwa hiyo even with the fall in coupons, lakini bado tunaona there's investors appetite for hizi treasury bonds. Kwa hiyo tunaona bado hizi long term bonds kama 15 year, 20 year na 25 years demand yake imebakia kuwa strong, ambapo tunaona the 25 year bond auction imeshapokea bids up to 1 trillion na hata the other 20 year bond bado imeweza kurecord over 900 billion ya total tendered. Kwa hiyo hii inaendelea kuonyesha a huge confidence in this avenue of investment, na bado wawekezaji even with the fall in coupons bado wawekezaji wana a positive outlook kwenye upande wa investment kwenye hizi treasury bonds. Kwa hiyo this is a graphical representation ya hii ya upande wa kushoto inaonyesha the amount offered versus the tendered amount versus the total successful bids. Kwa hiyo amount offered hichi ni kile kiasi ambacho BOT alikuwa anataka kukiraise. Kwa hiyo BOT most of the time ameweza ku maintain kile kiasi ambacho ametaka kukiraise kwenye different auction, lakini tukisema tendered amount tunaongelea ni kile kiasi ambacho sasa BOT amekikusanya kutoka kwenye bids ambazo zimekuwa submitted au kwenye maombi ambayo yamekuwa submitted na wawekezaji. And then successful bids hizi ni kile kiasi ambacho sasa BOT ameishia kukichukua au zile bids ambazo sasa zilikuwa successful in regards to bids zote ambazo zimekusanywa. Kwa hiyo tunaona kwamba total amount tendered zimeendelea kuwa very high, kwamba wawekezaji wamekuwa very much interested kuwekeza kwenye this avenue of investment, and BOT ameendelea kumaintain kuchukua either the same kiasi ambacho alikusudia kukichukua au slightly less than what they wanted to receive from the investors. Kwa hiyo moving forward pia kwenye the right side tunaona the amount offered versus the amount raised, kwamba kiasi ambacho BOT alikuwa anataka kukiraise kwenye hii minada ya siku 35 mpaka miaka 25, lakini versus the amount ambayo ilikuwa raised. Kwa hiyo tunaona kwenye these short term instruments kama vile the treasury bills, amount raised imekuwa iko significantly lower kwa sababu ya most of the time hizi bonds zimekuwa zikiwa undersubscribed. Nikisema undersubscribed namaanisha kwamba wawekezaji wamekuwa hawana sana appetite up to almost the end of the third quarter ndo tunaona kulikuwa at least kuna appetite ya hizi 35 days, 91 days na 182 days. Most of the time hizi zinakuwa ziko undersubscribed, kwamba zinashindwa kukusanya kile kiasi ambacho zilikuwa zina intend kukusanya. Lakini for the long term bonds kama the 25 year bond, the 20 year, the 15 year, appetite imezidi kuwa kubwa na imezidi kuwa satisfactory, na wawekezaji wanapendelea zaidi the long end of the yield curve. Kwa hiyo the total amount offered imekuwa over 5.07 trillion, lakini kiasi ambacho kimeweza kuwa raised au kiasi ambacho BOT sasa actually amekikusanya kutoka kwenye hii minada ni 4.69, 4.6 over 4.69 trillion. Yeah, kwa hiyo moving forward tutaenda pia kuangalia the yields.
Ambapo Paul atatupitisha kwenye the yield za hizi instruments.
Yes, okay. So in terms of yields, cha kwanza kabisa ningependa kuwa encourage kwamba hizi presentations ambazo tunazifanya mara nyingi tunazirecord, lakini pia tunazipost on our YouTube pages. Mara nyingi zaidi ukiingia katika presentation, kwa mara nyingi vitu ambavyo tunakuwa tunavyoongelea vinakuwa either repetitive au vina relate. Kwa hiyo kwa mfano kwenye upande wa yields, kuna presentation mbili zilizopita ambazo tumeelezea vizuri sana in a very detailed and simple manner kwa nini yields za hatifungani za serikali all across the board zimekuwa zikipungua. Lakini leo tutaelezea kiufupi, but baada ya hii presentation unaweza ukaingia in our YouTube channel na ukafuatilia hizo presentation ili uweze kuwa more informed. Sasa katika hiki kipindi cha miezi 9 kuanzia January mpaka September, tumeona kwamba kumekuwa kuna structural changes mbalimbali ambazo BOT wameweza kuzifanya ambazo zimeweza kuaffect yield. Nikisema yield ni the real return ambao unaipata baada ya kununua a bond na kuihold mpaka maturity. Sasa kwenye robo ya kwanza ya mwaka, quarter one, tumeona BOT waliweza kubadilisha mfumo wa kuset coupons, ambapo zamani walikuwa wanaweka fixed coupons. Mwaka wa fedha unaanza, unajua kabisa kwamba mimi mwezi wa tisa kutakuwa kuna 25 year bond ya asilimia 15.75. Mwezi wa 12 unajua kabisa auction itakuwa labda bond ya miaka 10 kwa 13, kwa coupon ya 13.5, lakini sasa hivi wamebadilisha hiyo mfumo. Sasa hivi wameweka market determined coupon au a coupon determined pricing system ambayo yenyewe wana set coupons kutokana na hali ya soko au hali ya uchumi ambayo inavyoendelea katika hiko kipindi cha mnada, na hizo information zinapostiwa at least a week kabla ya mnada wenyewe. Kwa hiyo sasa this particular change tumeona imeweza ku effectively kupunguza coupon rates katika bond za muda mrefu, nikisema bond za muda mrefu na particularly bond za miaka 20 na miaka 25. Ni hapa ni kwa sababu the prevailing market conditions kama inflation kuwa stable, money supply kuwa kubwa, demand kuongezeka, imeweza kurationalize BOT kupunguza hizi coupons kwa sababu in principle the 20 year na 25 year bond, as much as they are risk free, kuna a certain risk ambayo unaingia nayo ambayo ni the inflation risk. Sasa mara nyingi yields na coupons za hizi bonds za muda mrefu zinapewa a certain premium compared to za muda mfupi ili kucompensate hiyo risk ya inflation, risk ya liquidity, lakini risk ya changes in interest rates. Lakini kwa sababu sasa hivi tunaona kuna a certain stable outlook ya uchumi, tunaona kwamba wameweza kurationalize kupunguza coupons za hizi bonds. Lakini sasa you would expect kwamba kwa sababu coupons zinapungua, appetite ya wawekezaji itapungua, lakini that is the opposite of what happened. Coupons zimepungua, lakini bado watu wanawekeza, demand inakuwa kubwa, watu kwenye minada watu wanapiga simu wanataka kuweka their orders. Kwa hiyo lakini pia tumeona a large influx in terms of retail investors, wawekezaji wadogo wadogo, lakini pia institutional investors, yani mabenki, pension funds, insurance companies wamekuwa wakiwekeza huge amounts of money in these long term bonds regardless kwamba coupons zimekuwa zikishuka. Na kwa sababu gani? Kwa sababu na, no, so, sorry, na hii inapelekea nini? Inapelekea a more aggressive pricing system ambapo mara nyingi hizi institutions wanaingia kwenye competitive bid, wana bid bei za juu ili wasikose. Kwa hiyo utakuta mara nyingi bei ambazo zinakuwa minimum successful price zinakuwa bei ambazo ni za premium. Kwa hiyo effectively inapunguza yield au the real return ambayo unapata kwenye hiyo bond. Lakini ukiangalia another structural change ambayo BOT amefanya ni Mei wameweza kuongeza threshold ya non-competitive bid, ambazo hizi hapa ni kwa wale ambao wana Wanaingia kwenye minada kwa kutumia bei ya weighted average price au WAP. Hawa ni hawa bid aggressively pamoja na watu wengine au hawa bid competitive na pamoja na watu wengine. Hawa wanachofanya wanapokea the average price ambayo wameweza kupata katika mnada wa competitive, alafu wao ndo wanaichukua katika a more non-competitive basis. Ni sawa sana watu wanapiga mnada gari, kuna mtu anaweka milioni 20, milioni 50, milioni 100. Kwa hiyo baada ya huo mnada kuisha, wakisha allocate hapo the average price ambayo wametoka kwenye huo mnada, kuna watu wengine hao ambao wanawekewa kama the average price ambao ni non-competitive. So tumeona a much larger non-competitive participation especially kwenye long term bonds, na mara nyingi hawa non-competitive participants ni retail investors. Kwa hiyo prices zimekuwa more at a premium, lakini yields zimekuwa zikishuka. Kwa hiyo hii hapa ni just the a makeshift yield curve across the board. Hapa tunaona the yield trends kwenye several securities, hati fungani za muda mfupi, hati fungani za muda mrefu, tukiona kwamba hati fungani za muda mfupi ingekuwa ni grafu yake peke yake tunaona ingekuwa ipo slanted, na hapa ni kwa sababu kumekuwa kuna a surge in liquidity kwenye sekta ya benki kwa kiasi kikubwa sana, na mabenki ndio ambao wana participate kwenye T-bill mara nyingi. Kwa hiyo sasa kama kumekuwa kuna much excess cash, banks and other institutions wana park pesa zao in T-bills au wanatumia hizi T-bills kama collateral ili kukopeshana. Kwa hiyo the effective yield katika hizi T-bills tunaona kwamba zimekuwa zikishuka. So yes, tutaendelea kuongelea kuhusu corporate bonds au hati fungani za makampuni.
Okay, tukihamia kwenye upande wa corporate bonds tumeona pia kumekuwa kuna issuance ya different corporate bonds. Tukisema corporate bonds hizi ni hati fungani za makampuni. Kwa hiyo this imeonekana kuwa also a favorable way of different companies kuweza ku raise finances au kuweza ku raise capital kwa kupitia these debt instruments. Kwa hiyo tunaona kwamba kumekuwa kuna an increase ya issuances za hizi corporate bonds na tumeona kuna bond tofauti tofauti kama Azania bondi yangu ambayo hii ilikuwa issued na Azania Bank. Tumeona Samia Infrastructure Bond ambayo pia ilifanya vizuri, ilikuwa issued na CRDB, na tunaona pia kuna an ongoing issuance ya Albaraka Sukuk Bond ambayo hii ni bond ambayo inafata sheria laws ambayo hii ni ya CRDB, lakini pia tumeona kuna Stawi Bond ambayo hii ni bond ambayo imekuwa issued na TCB. Kwa hiyo hii imekuwa ni a way of these companies au these organization kuweza ku raise capital ambayo inakuwa allocated kuweza kufanya different activities kwenye those specific companies kama vile kuweza kuissue some certain type of loans kwa certain groups. Samia Infrastructure Bond, of course it is an infrastructure bond ili kuweza kufacilitate the construction ya hizi infrastructure kama vile roads. Kwa hiyo tumeona imekuwa a suitable way of financing kwa haya makampuni. Kwa hiyo the bond programs ilikuwa imeweza cumulatively hizi bonds ambazo zilikuwa issued kwenye the three quarters zimeweza ku amount to Tanzanian shillings bilioni 386.36. Kwa hiyo hiyo ni between Samia bond and Azania bond ambayo their target ilikuwa ku raise 180 billion ambayo hii ni sawasawa na oversubscription ya zaidi ya asilimia 114. Kwa hiyo hii subscription rate ni ya asilimia mia mbili zaidi ya asilimia 214 na the Sukuk bond ambayo ni ya CRDB pia ina aim ku raise 30 billion and 5 billion, ambao green shoe option yake ni hiyo 40 billion and 7 billion USD. And the Stawi bond, hiyo bond ya TCB pia ina aim ku raise 50 billion kutoka kwa investors. Kwa hiyo Tunaona kumekuwa kuna strong investor confidence kwenye this option of investment kwa sababu hizi corporate bonds pia zinakuwa highly oversubscribed. Kwa hiyo inaonyesha pia watu wamekuwa more diverse, hawajafocus only kwenye a certain type of investment, lakini pia wameweza pia ku shift to other options of investment ambazo zipo kwenye uchumi wetu, and pia hizi rates ambazo zinakuwa offered na hizi corporate bonds pia zimekuwa competitive in the market. Kwa hiyo wawekezaji wanazidi ku explore this option of investment na imekuwa also a reliable form of investment. Na tukiangalia hata hizi issuances za corporate bonds, we see kwamba kutakuwa pia kuna oversubscription au a good subscription in hiyo Stawi bond and the Sukuk bond ya CRDB. Kwa hiyo this is bond turnover in billions, treasury bond. This is just a highlight of the treasury bond turnover ambao ukiangalia reference ya 2024 and 2025. Kwa hiyo hii ni quarter one ya, so this is, hii ni kwenye upande wa secondary market. Kwa hiyo as much as the primary market iko very vibrant, kumbuka kunakuwa kuna a lot of bids ambazo zinakuwa hazichukuliwi na BOT. Kwa hiyo most of these investors also shift an eye kwenye opportunities ambazo zipo kwenye secondary market. Kwa hiyo secondary market also iko very vibrant. Kama unavyoona bond turnover kwenye Q1 ya 2024 ilikuwa 952 billion, lakini sasa hivi Q1 ya 2025 is 949 billion. Kwa hiyo there has been an increase in activities kwenye secondary market, meaning even though watu wakimiss an opportunity kwenye primary market, kwenye specific bonds, watu wamekuwa, institutions and also private investors wamekuwa wameweza ku redirect their finances kuweza kuparticipate kwenye hizi secondary market. Ndio maana tunaona ukiangalia the difference between turnover ya 2024 na 2025, kumekuwa kuna a huge increase in turnover. Kwa hiyo just to also get perspective, bonds ambazo zinakuwa according to the graph ambayo tumeweza kuionyesha hapa, secondary market turnover zimekuwa dominated zaidi na the long term treasury bonds, ambapo tunaona ambazo zinaongoza ni the 20 year bond ambayo inachangia 39, I mean, sorry, 32.9% of the turnover in secondary market, ikifuatiwa na the 25 year bond with over 23% and the 10 year bond. Kwa hiyo hizi maturities ambazo zime lean more kwenye the long end of the yield curves, tunaona kwamba zimekuwa zikiwa na demand zaidi kwenye secondary markets.
Sasa in terms of outlook sasa, what do we expect for the fixed income market going into quarter four of 2025? Cha kwanza kabisa tunaona kwamba the scramble for long term papers inaweza ikaendelea kama tunavyoona kwamba kama tulivyoelezea kwamba kumekuwa kuna record breaking demand in the past two quarters kwenye primary market, lakini pia kwenye secondary market in terms of the long end of the yield curve, yani nikisema maturities za muda mrefu 20 year na 25 year, ambayo hapa imeweza ku cause a downward pressure on the yields. Sasa you could say kwamba we are at the bottom of the yield cycle, kama ambavyo maybe you would have noticed kwamba uchumi wetu uko very cyclical, kwamba inaenda in terms of cycles. Lakini inflation, yani this particular trend is very much dependent on inflation expectations, lakini pia rate hikes. Kwa hiyo sasa kama tunavyoona BOT wameweza kumaintain na 5.75% in terms of CBR, tunaweza tukaona kwamba this particular trend could continue moving forward if inflation expectations ikiendelea kuwa stable. Cha pili tutaendelea kuona a more fragmented secondary market trading kama ambavyo tunaona kwamba more liquidity ipo kwenye the long term bonds, especially kwa secondary market ni miaka 20, 25, 10, 15. Sasa this particular fragmented trading inaweza ikasababisha certain types of bond maturities kwenye market kuwa more illiquid, kwamba unataka kuuza watu hawatataka kununua, au utataka kununua alafu watu ambao wanataka kuuza hawatakuwepo. Kwa hiyo na hii hapa inatokana zaidi na a big dominance of institutional investors ambao Pia wanaanza kuparticipate kwenye secondary market, lakini tutaona kwamba kutakuwa kuna a repricing across the yield curve. Mpaka mnada wa 25 year hapa ni kama wiki iliyopita tunaona kwamba yield kwa mara ya kwanza yield ya miaka 25, bondi ya miaka 25 ilikuwa ndogo kuliko yield ya miaka 10, bondi ya miaka 10, ambayo bondi ya miaka 10 imekuwa kama a risk free benchmark kwa wawekezaji wengi. Kwa hiyo sasa this particular trend inaweza ikasababisha BOT ku reprice the yield curve kwamba moving forward katika minada inayofuata, especially ya miaka 10, ya miaka 10, ya miaka 5, wanaweza effectively wanaweza wakaanza kupunguza the yield ili ziweze ku maintain a more stable yield curve. Sasa tutaingia kuelezea sasa soko la hisa au equities market.
Oh, okay. So kwenye upande wa soko la hisa kumekuwa kuna strong improvement in the past 9 months ukicompare.
Hello? Sorry to interrupt, lakini kuuliza swali tunauliza lini? Hii ni first time yangu ya kujoin. Nilikuwa nataka kuuliza swali ya fixed income securities.
Yes, tunapokea maswali baada ya presentation kuisha, tutaruhusu maswali.
Ah, asante.
Okay, thank you.
Yes, kwa hiyo kumekuwa kuna a strong improvement kwenye the equities market ukicompare na the same time kwenye the period ya 2024. Kwa hiyo tukifanya comparison ya market turnover tumeona kumekuwa kuna ongezeko kubwa kwenye mauzo ya kwenye soko la hisa ambapo kumekuwa mauzo yameweza kuongezeka by asilimia 273. Kwa hiyo from average weekly, kwa hiyo tukisema from an average weekly, what we mean here ni kwamba and weekly average of turnover kwa mwaka uliopita, yani tukitrack 9 months za au three quarters za mwaka uliopita wa 2024, and weekly average of turnover was around 3.264 billion, lakini tukiangalia the same comparison kwa the three quarters za 2025, the weekly average turnover imekuwa around 12.177 billion. Kwa hiyo kumekuwa kuna ongezeko la mauzo na hii imesababishwa na there's an increase in retail participation. Kumekuwa kuna watu wengi ambao sasa wana participate kwenye soko letu la hisa na wanafanya uwekezaji, lakini pia kumekuwa kuna an increase in investors awareness. Wawekezaji wengi wanakuwa more aware of the stock market, na hii inapelekea wao kuendelea kutrade more na kutumia this option of investment more and more. Kwa hiyo pia kuna technological advancements kama kuweza kutumia hizi application. All these things zinachangia kwa namna moja au nyingine kwenye kukua kwa turnover au kwenye kukua kwa mauzo kwenye soko letu la hisa. Kwa hiyo tunaona pia among the reasons hii turnover imeweza ku raise kwa kipindi hichi ni pia the presence of block trade. Of course kumekuwa kuna changes ya block trade kutoka kwa 200 million worth of shares ili kuweza kufanya a block trade mpaka 250 million worth of shares ili kuweza kuperform block trade, lakini bado kumekuwa kuna an increase in block trade especially kwenye counter kama vile CRDB, TBL, TCC na NMB, na hii kwa ujumla wake imeweza kuchangia kiukubwa zaidi kwenye kukua kwa turnover ya equities market. Kwa hiyo tutaenda pia kuangalia top gainers and top losers, yani makampuni ambayo yamekuwa yakiongezeka bei zaidi, lakini pia tutaenda kuona sababu gani makampuni haya yameweza kuongezeka bei na hata yale yaliyoshuka, what was the main reason for this?
Okay, sasa tutaenda kuangalia top gainers na top losers. Kwenye the presentation hapa tumeweza kukusanya data kuonyesha ni makampuni gani katika soko la hisa ambayo yameweza kuongezeka bei kwa kiasi kikubwa au yameweza kupungua kwa thamani katika hiki kipindi cha miezi 9. Lakini kiufupi ninaweza pia kukuambia A quarter to quarter change katika makampuni gani ambayo yameongezeka thamani zaidi kuliko mengine katika a quarterly basis au katika hii miezi 3. Sasa tukianza in terms of katika kipindi cha miezi 9 tumeona Mkombozi amekuwa akiongoza in terms of change, ameweza kuongezeka thamani by zaidi ya asilimia 200, 262.96%, which is a very great increase, akifuatiwa na DSE, Afriprise, NBP na makampuni mengine ambayo yanaonekana katika hiyo list ya top gainers. Na hii hapa na kwa nini Mkombozi ameweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana ni kwa sababu cha kwanza kabisa aliweza ku maintain NPL ratio zake kuwa very much stable katika kota ya tatu ya mwaka jana. Profit zake zimekuwa zikiongezeka kwa kiasi kikubwa sana na efficiency yake imekuwa ikionekana kuwa nzuri. Kwa hiyo investor perception katika hii counter iliweza kubadilika, watu wakaanza kuiona kwamba okay, counter hii ya Mkombozi ni kampuni nzuri, lakini pia kwa sababu waliweza kumanage liquidity yao kuwa nzuri, wakaweza kupata chance ya kutoa gawio kwa mara ya kwanza. So ndio maana Mkombozi tunaona ame top the chart kwa kiasi kikubwa sana over this past 9 months. Lakini in terms of quarterly, DSE ndo aliweza ku beat the margin kwa kiasi kikubwa sana, ambao aliweza kuongezeka kwa over 94.8%. Lakini tukienda kwa top losers, counters ambazo ziliweza kushuka thamani katika kipindi cha miezi 9 ni pamoja na Precision Air, TBL na Voda na TCC, ni partly kwa sababu ya mabadiliko ya trading rules ambazo DSE waliziimplement mwezi June, ambapo hizi counter ambazo zilikuwa illiquid sasa zikaanza kupata price discovery, na mwanzoni pale zilikuwa zina trade katika bei ya juu, kwa hiyo bei zake zikaanza kushuka towards bei ambayo it kind of reflects the true value of these companies. Kiufupi tuelezea sector performance katika soko la hisa. Tukiangalia the financial sector, hizi hapa ni makampuni ambayo yana operate kwenye financial sector, yani mabenki, lakini pia ni investments. Tunaona over the 9 month period kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa, the broad based returns katika financial sector zimeweza kuwa asilimia 57.8, lakini on an year on year basis ameweza ku generate returns on average 60.9%. Na hii hapa imekuwa largely concentrated on banking sector stocks. Na hii hapa ni kwa sababu the general investor perception kwenye banking sector stocks ni nzuri kwa sababu ni kwanza ni counter ambazo ziko liquid, zinaweza zikauzika haraka, zinaweza zikanunulika haraka, lakini pia wana a reputation ya kutoa dividend ambazo ni nzuri, lakini pia profit zao ni nzuri. Kwa hiyo tunaona green all across the board kasoro Mucoba, ambaye Mucoba aliweza kushuka thamani by 15%. Tukienda kwenye manufacturing sector, hizi ni kampuni ambazo zina operate kwenye sekta ya viwanda au manufacturing, ambapo tunaona kwamba the broad based returns imekuwa kwenye negative 18 across the board. Na hii hapa ni kwa sababu counter nyingi ambazo zilikuwa zina operate katika hii sector zilikuwa zile counter ambazo zilikuwa ziko faced na illiquidity, yani bei zake zilikuwa zimekuwa stuck pale kwa muda mrefu. Lakini sasa baada ya mabadiliko ya trading rules za DSE tumeweza kuona kwamba hizi counters wameweza ku experience price movement kwa mara ya kwanza na kufanya a more downward pressure towards their stocks katika kipindi cha miezi 9. Kwa hiyo tunaona TBL ndo wamepoteza thamani kwa kiasi kikubwa followed by TCC, lakini counter zingine kama Tanga Cement, Toll na Twiga wameweza kuongezeka thamani all across the board. Commercial services pia on a broad base imeweza kupungua thamani, na hii ni kwa sababu ya Voda ambayo ina operate in commercial services, ambayo pia na yenyewe ilikuwa highly affected by the DSE rules, iliweza kupungua thamani by 23.8 0.38% on a year to year basis. Lakini ukiangalia the fundamentals of this company, the fundamentals are very much stable. Tukiona Voda ameweza kutengeneza growth in revenues lakini pia in profits consistently kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii hapa ni opportunity kwa counter kama Voda kupata a price discovery for the first time na kuanza kutrade katika areas ambazo zipo at its true valuation. A lot of analysts like myself tumeweza ku estimate a valuation ya Vodacom at around 560, 570. Kwa hiyo Vodacom could be trading at around hizo bei. Lakini sasa tukiangalia outlook going into the fourth quarter, tuna a more mixed approach katika je, bei zitapanda au bei zitashuka kuelekea mwisho wa mwaka. Kumekuwa kuna historical trend ambapo mara nyingi mwisho wa mwaka bei sokoni zinashuka, na hii ni kwa sababu watu wengi, kwa sababu ni Disemba, watu wengi wanauza, wanachukua profit, wanaenda ku have vacation, Christmas and all that. Lakini sasa we don't estimate kwamba hiyo trend inaweza ika hold mwaka huu, na hiyo ni kwa sababu as much as investors ambao walikuwepo bado wapo and they are trading in large volumes, investors wapya wanaingia kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni kwa sababu investors wapya wanavyoliona soko, wanaona soko lina a more increased volatility swing. Kwenye presentation mbili zilizopita tulielezea volatility ya soko. Sasa hivi mtu anaweza akatengeneza up to 15% in one day. Kwa hiyo imeonyesha a more excitement kwa new investors kuingia. Kwa hiyo the sentiment could remain positive towards the end of the year, kwamba demand inaweza ikaongezeka. Kwa hiyo hii trend inaweza isihold mwaka huu. Kwa hiyo in terms of price consolidation, lakini pia in terms of nini cha kuangalia, tuna anticipate results za robo ya tatu ya makampuni mengi ku roll out kuanzia mwezi huu Oktoba mwishoni kuelekea Novemba mwanzoni, na mara nyingi hizi quarter three results ndo zinatupa picha ya namna ambavyo kampuni imeweza kuperform katika mwaka mzima, lakini pia je, tuna anticipate kama watatoa gawio au watatoa gawio la kiasi gani au gawio litakuwa litapungua. Kwa hiyo hii quarter ya nne it is a make or break quarter kwa investors wengi sana. Kwa hiyo it is very important kwa hiyo kuwa watchful kwa quarter three results. Hapa ZAN Securities tunasaidia mara nyingi earnings results zikitoka in the same week tunatoa an outlook, tuna analyze hizo results, lakini pia tunaelezea namna ambavyo hizo results zinavyo affect wawekezaji. Lakini pia kitu kingine ni watch out for the funds. Katika hiki kipindi cha kota ya tatu, yani kuanzia Julai mpaka mwezi wa tisa, tumeona initial public offerings za fund mbalimbali ambazo zenyewe zina invest directly into the stock market. Yaani kwamba portfolio zao ni 100% stocks, zingine zina track the banking index, zingine zina track several index ambazo zipo katika soko la hisa. Kwa hiyo baada ya hizi IPOs kufika the deadline, tutaona a massive buying activity katika hiki kipindi cha kota ya nne, kwamba hizi funds wataanza sasa wameendelea kupurchase, lakini pia wataendelea kupurchase more stocks going into the fourth quarter. Kwa hiyo buying activity kama tunavyojua ina increase demand. Kwa hiyo we could see prices going up for a bit in the early parts of quarter four, lakini pia lakini in terms of realistically we don't think if this particular trend ya fund buying activity inaweza ika affect quarter four kiujumla, kwa sababu the capital raised by these firms sio kubwa sana, yani sio it's not the amount of capital ambayo hata inazidi weekly turnover za on average za soko la hisa. Kwa hiyo this trend could affect the prices for a short term, lakini pia in the long term we're still very skeptical about it. Kwa hiyo tumefikia mwisho wa presentation yetu kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo tumeweza kutumia muda mwingi kidogo, na hii pia ni kwa sababu ya several distractions.
Tukiingia kwenye presentation, please let's mute our mics. Inatusaidia pia hata na sisi katika kuelezea, lakini pia ili kutunza muda. Katika hiki kipindi tutapokea maswali maximum matatu ili kuweza kutunza muda, na kama una swali please raise your hand. Ritik, yes, Ritik, karibu.
Yes, first of all, very nice presentation. It was my first time joining this session. Na nina swali kwamba kutoka fixed income. Kwenye fixed income uliongea kuhusu competitive na non-competitive bids. Maana ya non-competitive ni kwamba ni WAP, which is weighted pricing average, ile average pricing. Lakini competitive ni sijaelewa zaidi, yani unabid wewe price yako au kuna minimum amount unatakiwa ubid au yani inakuwaje? Kwa sababu siku hizi trend inaonyesha kwamba bond ulivyosema kwamba the face value zile price mwanzoni zilikuwa zina kuwa below 100, lakini siku hizi sasa zinazidi 100, 105, 107. So ni inategemea na hiyo competitive au non competitive au ni vipi hiyo? Labda unielezee zaidi.
Okay, kwanza kabisa when they say competitive, it means the people who are participating in that window are basically competing for their position to be able to get that specific bond. Yeah, use by using the prices ambazo wataingia nazo. So what happens is ukiwa una submit your bid au ukiwa una submit form yako ya maombi kwamba unataka kuparticipate kwenye huo mnada, you have an option either kuandika weighted average, meaning kwamba hautaki kuwa kwenye competitive window, wewe utaingia kwenye non-competitive. So you are submitting yourself kwamba like whatever price ambayo itakuwepo as an average price, that's the price that I will go with. But there are people ambao wanataka kuweza kuweka a specific price beforehand. Kwa hiyo those are the ones ambao wanaingia sasa kwenye non-competitive, I mean kwenye competitive window, sorry. So basically ni kwamba wanaweka any price ambayo itakuwa with any price which they want to put according to huo mnada. Kwa hiyo mimi naweza nikaweka 100, Paul akaweka 105, mtu mwingine akaweka 107, mtu mwingine akaweka 95. Anybody is anaweza akaweka any price they want kwenye the part of competitive. Sasa what happens is kwenye matokeo yatakapotoka, BOT ata announce the minimum successful price. So that is what determines either umepata au umekosa. So the minimum successful price is usually determined by BOT with considering different factors, kiasi ambacho anataka kukiraise, the cost of borrowing ambayo anataka kuincur. Kwa hiyo ata come up with that minimum successful price. So kwenye hayo matokeo ambayo yanatoka Wednesday evening, hiyo minimum successful price itakuwa outlined. So BOT will say, okay, maybe in this auction, I'm going to decide to take from 103 going up. So anybody who put a price that is below 103, bid yake haitokuwa successful. Lakini anybody who puts from 103, that minimum successful price which BOT allocated kwenye matokeo yake, mpaka yule mtu ambaye aliweka the highest bid, all those people will be successful na they are required to pay for their bond the next day. I think that answers your question.
Yeah, so in terms of demand, labda ninge contextualize vizuri. Ni sawasawa, okay, yes.
Eh.
Ni sawasawa na unaingia sokoni, maybe you want to sell something, maybe you have a bunch of electronics that you're auctioning, yeah. Sasa unaingia sokoni, maybe let's say you have an iPhone 15 ambayo unataka kuisell at maybe 2 million, lakini unaingia sokoni everyone wants to buy it at 3 million and above. Kwa Kwa hiyo obviously it will force you to not necessarily force, but it will incline it will incline you to raise the price, exactly kama ulivyosema.
Increase the price. Tempt you.
Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba demand mara nyingi inaweza kupull prices kwenda juu. Sasa kama nilivyosema kwamba in terms of competitive bids, mara nyingi competitive bids are usually dominated by institutional investors, mostly commercial banks and pension funds. So most of the times these banks and pension funds wanataka kuchukua these bonds because of their liquidity pressures. That's why they are high in demand in their institutions. Unaona? So when they enter into the market, into the competitive arena, they bid at high prices. You get so banks can enter at 105, 107, and some bids going up to even 120s around.
Oh,
So that's why we are essentially pulling the prices going up into a premium and thus affecting non-competitive bidders wanakuwa wanalipa a WAP at a premium as well.
up. Ndiyo, kwa sababu mimi nafuatilia hizo auction results mara nyingi naona siku hizi mwanzoni zilikuwa zinaenda mpaka 89, 85, 90, 95, lakini siku hizi hata 100 huzipati hizo bonds. Sasa hivi 105, 106 na accrued interest ikikupiga mbili nyingine au tatu nyingine au sita nyingine, mara nyingi hata unapigwa tu. Sasa unakuwa unalipa zaidi na yield zako zina decrease sana.
Yeah, of course.
Mimi nilifikiri kwamba competitive ndio kuna minimum amount kama 500 million au 1 billion hivi, lakini unavyosema sio minimum amount, ni una bid tu na hiyo banks tu wana create hiyo upward pricing.
Yeah, of course. Sasa most of the times hizi vitu pia zina relate na the prevailing market conditions kama nilivyosema. Hali ya uchumi mara nyingi ina affect namna ambavyo investors wanavyo view bonds moving forward. Sasa tukiangalia over the past subsequent three or four quarters zilizopita, economic indicators kama inflation has been very much stable. Kwa hiyo money supply imeweza kukua kwa kiasi kikubwa sana. So right now these institutions are sitting on more cash than they were before. Unaona? So they have a more leeway kuingia and participate into the treasury bond.
Oh,
Lakini pia to a bank holding a treasury bond is even more profitable than even giving out a loan. So mara nyingi ndo tunaona commercial banks waki participate zaidi in terms of kuingia kwenye minada, lakini retail investors as well, kwa sababu sasa hivi interest rate za kukopa pia zimepungua kwa kiasi chake effectively. Kwa hiyo utakuta mtu anachukua maybe an employment loan or maybe a loan from the bank, alafu ana participate into the treasury bond auction.
Bond.
Kwa hiyo anakuwa a leveraged investor. Kwa hiyo there is a lot of things ambazo zinaweza kuaffect nini these prices and yields. Yes.
Lakini hizo bond ni risk free kabisa, yani when the time of maturity unapata hela yako bila wasiwasi.
Yes, of course.
Okay.
Yes. Okay, sasa kama yes, we'll take one more final question, alafu tutakuwa tumemaliza for the day.
Thank you very much for the answer.
Okay. Yeah, thank you, Ritik. Okay. Basi kama hamna swali lingine, ningependa kuwashukuru for your time and for listening.
Kama hakuna mtu naweza kuuliza mimi swali jingine.
Yes, Ritik, just one more question.
Sure. Do you think the equities market in Dar es Salaam has a lot of juice left still, or do you think it's getting duller and duller? Because I my question is that I only see two stocks making a lot of moves, or maybe they are a lot famous, which are the two banks, namely CRDB and NMB. Do you think other stocks are well priced or are in the proper valuation and they still have much more upside and juice left for the retail investor like us? What do you think about this?
Okay. Okay, that's a very good question. Um, One among the challenges that the Dar es Salaam Stock Exchange in terms of our stocks is illiquidity, and that is a challenge that everyone knows. There are some stocks which are more liquid than others, and there are some stocks that are less liquid than others. Kwa hiyo, we see a lot of high liquidity, especially in banking stocks, because banking stocks essentially just have more popularity. Lakini pia, in terms of their fundamentals, their fundamentals are stronger compared to other stocks. And this is basically because of sector performance. The banking sector is basically on a boom in Tanzania for the past maybe 2, 3 years. So obviously, ndo maana tunaona investors are much more inclined to participate in banking stocks other than other stocks. Yes.
Yes.
However, in terms of whether some stocks still have upside, I believe that right now, as of right now, especially with the changes of the DSE trading rules, the DSE trading rules have facilitated to increase liquidity all across the board. Kwa hiyo tunaona counters that did not have liquidity before kama TCC, TBL and Vodacom zimeweza kufanya a price discovery for the first time in a very long time. So right now we're seeing these counters have dropped to relatively where their fair value is supposed to be. Just like I said, Vodacom is trading exactly where it is supposed to be. Same as TBL as well. So in terms of upside, I would give a recommendation of holding or waiting up to maybe how these illiquid counters will perform in their quarter three results or in the results that will come out in this 2 months, October and November, to kind of give us a clear picture on how these companies are valued in terms of their fundamentals, especially the industrials kama TBL, TCC, and Vodacom. But in terms of upside in other stocks, I could say that we have a very minimal upside in banking stocks. And this is because but just after the changes of trading rules na baada ya quarter two results kuwa nzuri, tunaona kwamba there was a very high Volatility in these stocks.
They've rallied too much.
Yes. Kwa hiyo sasa a lot of these stocks mpaka mid-August zilikuwa greatly overvalued. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa kuna a cooling or a consolidation period. Kwa hiyo these stocks are essentially trading at somewhere around their fair value, kind of like CRDB. CRDB closed at, I think, at 1,120, which is essentially somewhere around its fair valuation as per quarter two results. So I would say wait or hold for quarter three so that we can get a much clearer picture. Yes. Thank you for your question, Ritik.
What is the minimum amount for a block trade?
And if you have
250 million worth of shares.
250 million Yes.
250 million shares or 250 million shillings?
No, 250 million shillings.
50 million worth of shares. So the turnover of the shares that you're buying should be worth 250 million.
250.
So you mean 250 million shares times 1,100 if someone wants to, or 250 million shillings divided by
No.
No,
250 million shillings. So
250 million shillings.
Oh, 250 million shillings.
So you have Yes.
Okay.
Okay.
Okay. Makes sense. And how does the block trade work?
Yeah.
Does it work over the DSE or it's there is always some buy, there is some seller and the buyer get connected through the broker and the deal gets facilitated? How does it work? Because in a block trade, I assume I need to get a lower price in the market, right?
Yes, usually in the block trade, the price is over the counter. So if you want to buy stocks in that category of block trade, you directly just address it to us, and then we look for a counterparty who, and then you can come to also an agreement of the pricing of that particular counter, and then the trade can be executed. So the trade is executed through the stock exchange, but with the help of a broker, because obviously you need a counterparty who also needs to sell or needs to buy at that block trade.
Yes.
Yeah. So you just contact your broker. We look for the counterparty if you want to buy or you want to sell.
There's an agreement of prices and then the trade is being executed through the exchange. Tutachukua swali la mwisho kutoka kwa Rehema and then tutafunga kwa sababu
Thank you very much. Thank you. I really appreciate your time and effort for the question answer. Thank you.
Thank you. Thank you so much, Ritik. Karibu sana. Yeah, Rehema, karibu.
Asante sana, nashukuru kwa nice presentation. Naomba kupata understanding wakati anaelezea Ndo Mathias akawa anasema vile kuna DSE regulations, new regulations ambazo kulikuwa kuna companies pale ambazo Vodacom included, price zao zimeshuka na kuna wengine wamepanda. So I was a bit confused if what happened, like the changes of DSE regulations and some have moved upward movement and some have downward movement. That was kind of
Okay. Okay. Kuhusiana na the DSE rule changes, yeah, nini, kama nilivyosema, that's why we usually encourage our listeners to kind of also check out our YouTube channel. So quickly, the DSE rule changes waliweza kubadilisha several aspects. Kwa mfano, the minimum amount of shares that can cause a price movement in the market per day. So before, the amount of shares that needed to be traded for a specific company to cause price movement in a day, the amount of shares traded needed to be at least 0.0025% of the total number of shares of that company. So, for example, if CRDB has, so in not if, CRDB, if, for example, CRDB has 2.6 billion shares outstanding. So in order for CRDB to get a price movement in that particular day, over 65,000 shares have to be traded in that day, which is that 65,000 is 0.0025% of 2.6 billion. So we see that this particular phenomenon itself was limiting certain companies to have liquidity because maybe they're not well known or the investors do not invest in large volumes. So or their prices were too high for the normal retail investor to purchase. So right now, the DSE has changed that into 100 shares. So right now, 100 shares being traded in the market can have an effect of a price movement to that particular company. So if 100 shares have been traded in the market, maybe a buy order or a sell order of CRDB of north of 100 shares can have a significant movement in how these shares are priced. So companies usually have tick movements, and these tick movements is in terms of their price. So right now, companies that are priced at bei zaidi ya 1,000. So if these companies are priced at prices of north of 1,000, their price movement per day is 5 shillings. So that's why 10 shillings, yes, 10 shillings, yes. So that's why we see the price movement of counters like CRDB, counters that are north of 1,000 moving at 10, 10, 10, 10. So 1,960, 1,950. And those companies that are priced below 1,000 in the hundreds move in price in ticks of 5. So you see 505, 515, 525. So those are in summary, those are the types of changes that the DSE laid out in terms of their trading rules and how they affected the stock movement in general. I hope that answers your question. Sasa kwenye I still see kuna mtu ana swali. However, kwa sababu muda wetu umetutupa mkono sana, tulikuwa tunaomba Gabriel Mwasapi Ututumie message in our phone number indicated kwenye hii poster hapa 0756111888 through our WhatsApp na tutakuattend as quickly as possible. Lakini pia for all of our listeners wanaweza kutufuatilia in all of our social media platforms, YouTube, Twitter, Instagram and TikTok. You can also email us. You can also come to the offices. We are at the first floor of Viva Towers in Ali Hassan Mwinyi, just opposite to the NMB headquarters in Posta. So karibuni sana na ningependa kuwatakia siku njema na weekend njema.
Nilikuwa nime.